Ya Jumatatu aise na PenyenyeViwanjani zinasema hivi: meneja wa timu ya Paris Saint-Germain Luis Enrique amekanusha madai kwamba amedinda au ameukataa mkataba mpya na ambao amepewa na klabu ya Paris Saint-Germain. Enrique amesema kwamba huu ni uvumi ambao unaenezwa na wapinzani wa vilabu mbalimbali katika ligi kuu nchini Ufaransa. Hii ni kwa lengo la kuweza kueneza wasiwasi tu kati ya wachezaji na kuonyesha kwamba huenda meneja akaondoka muda wowote ule, na hivyo kuleta ile ambao wanasema mkanganyiko wa kiakili tu kwa wachezaji, lakini yeye anasema kwamba yupo na mazungumzo yanaendelea na yanaendelea kisiri, hivyo ni private talks kulingana na Luis Enrique, na hivyo hamna chochote ambacho kimejadiliwa kuhusiana na yeye kukataa mkataba mpya moja kwa moja. Kumbuka duru za kuaminika ziliarifu kwamba klabu ya Paris Saint-Germain imempa Luis Enrique mkataba wa maisha, yani lifetime contract. Yeye amue anataka kutoka lini Paris Saint-Germain. Kulingana nao, wamefurahishwa sana na matukio ya hivi majuzi ambapo Luis Enrique ameshinda zaidi ya mataji matano kwa muda wa mwaka mmoja, na hivyo kutokana na hilo wanasema kwamba huyu jamaa mkataba wa kudumu huo ndio unaofaa ama wa maisha tu moja kwa moja. Je, inakuwaje? Luis Enrique anafaa kutoka kutafuta new challenge? Inaarifiwa kwamba alikuwa anahitaji new challenge kuanzia msimu ujao, wengine wakisema kwamba huenda akaelekea ligi kuu nchini Uingereza, klabu za Manchester City na Liverpool zikimezea mate sahihi yake. Unaonaje? Atie kandarasi mpya sahihi ama ajiunge na klabu ya ligi kuu nchini Uingereza ajaribu uwezo wake upande ule? Moja kwa moja kwenye comment section fanya vile. Hata hivyo, klabu ya Manchester pia imekubaliana kwamba au usimamizi wa Manchester umekubaliana kwamba Michael Carrick atachukua majukumu ya kuwa interim coach au meneja wa kusimamia tu sasa hivi. Hata hivyo, inaarifiwa kwamba wanaharakisha shughuli zile ili waweze kuwa na meneja kufikia siku ya Jumatano. Kwa nini? Wanataka meneja aanze matayarisho ya kutayarisha kikosi kabla ya wikendi ambapo kutakuwa na debi ya Manchester, Manchester United dhidi ya Manchester City, na hivyo wanahitaji kujiandaa mapema, na hilo linasema kwamba tayari Michael Carrick will take over as the interim coach, na hivyo baadaye wataendelea kumsaka saka meneja, na nakumbuka nilikujuza majuzi kwamba tayari wanamezea mate mameneja watatu na ambao wako na timu za taifa. Tunazungumzia Thomas Tuchel, Pochettino pamoja na Carlo Ancelotti, na ambao inasemekana kwamba huenda wakawa bila mikataba baada ya World Cup 2026 kuweza kukamilika moja kwa moja. Na klabu ya Everton inamtafuta mchezaji wa right back kuweza kuimarisha safu zao au safu yao ya ulinzi, na wanamwangazia mchezaji Ben White wa timu ya Arsenali kama the perfect replacement. Wanajaribu kuangalia angalia itakuwaje, kujaribu kuangalia vile yakijiri. Hayo ni kwamba Arsenali, Chelsea na Liverpool wanamsaka mchezaji anajulikana kama Jacques Paquet. Huyu jamaa anapiga na Stade Rennes moja kwa moja kule Ufaransa, na hivyo anajaribu kumwangalia, kujaribu kuimarisha tu pia safu yao ya ulinzi moja kwa moja, kujaribu kuona je itakuwaje. Kumbuka majeraha pia, mchezaji huyu inasemekana kwamba anamezoa mate na klabu ya Manchester City na ambao pia wana majeraha katika safu yao ya ulinzi moja kwa moja. Kuna shinikizo na ambalo linazidi kuhusiana na mchezaji ameneja kumradhi Xabi Alonso. Xavi hajaanza vizuri pale katika klabu ya Real de Madrid, wachezaji aliowanunua wengine hawaja click na hivyo inakaa pana wasiwasi pale ndani. Hata hivyo, Xavi inasemekana kwamba huenda akafutwa kazi. Duru na ambazo bado ni taarifa na ambazo hazijathibitishwa kama tunavyosema muda mwingine zinaarifu kwamba management inaanza kuwa na wasiwasi na Xabi Alonso. Jana kumbuka, alipoteza mechi ya fainali ya Copa del Rey wakipigwa na Barcelona jumla ya magoli 3-2, na hivyo management inahisi kwamba hapakai vizuri, haelewani na wachezaji vile, mpangilio wake Vinicius Junior, Mbappe Lottin, mchezaji kama vile Jude Bellingham, vile vile amefika Trent Alexander-Arnold, na tangu ujio wa Xabi Alonso wachezaji hawa wengine wameingia kama Trent Alexander, lakini hata waliokuwepo performance yao inasemekana kurudi chini sana. Yote hayo ikisemekana ni the Xavi effect. Hivyo panaduru na ambazo kidogo zinaelekea kuaminika kwamba huenda akasimamishwa kazi. Je, inafaa vile arudi klabu ya Bayer Leverkusen au ajaribu klabu kwingineko au kumfuta kazi? Ni mapema sana. Klabu ya Real de Madrid bado mapema sana kumfuta Xabi Alonso kazi. Weka Maoni yako kwenye comment section na moja kwa moja. Thank you so much. Ndizo PenyenyeViwanjani moja kwa moja. Kumbuka kwenye mitandao yote ya kijamii ni @IsaacWaihenya, tuzungumzia Facebook, Instagram, Twitter, TikTok hata LinkedIn, zote pamoja ni @IsaacWaihenya. Kwenye YouTube Isaac Waihenya, fanya kusubscribe. Hii ni PenyenyeViwanjani.